Na mtazamaji, taarifa ambazo zinagonga dawati letu la habari sasa hivi ni kuwa washirika wa Azimio la Umoja sasa wametishia kufuta kamati ya wanajopo wake wa kuzungumza au mazungumzo katika siku 6 zijazo ikiwa upande wa Kenya Kwanza hautatii matakwa yao mapya. Timu inayoongozwa na Raila Odinga sasa inalalamika kuwa uvamizi wa hivi majuzi wa chama tanzu cha muungano wake wa Jubilee baada ya mabishano kushuhudiwa na msajili wa vyama kudokeza kukabidhi uongozi wa washirika kwa washirika wa Ruto. Aidha, mkuu huyo wa ODM amemlaumu Ann Nderitu kwa kushindwa kuvilinda vyama dhidi ya wanyanyasaji na amedai kwamba anaegemea serikali kukomesha demokrasia ya vyama vingi. Isitoshe, upinzani sasa umetaka kusitishwa mara moja kwa mashambulizi katika Jubilee na mengine mengi. Mavazi ya kisiasa kuachiliwa mara moja kwa Azimio Diehards na Bi Nderitu kujiuzulu kutoka kazini. Hayo ni madai ya Azimio. Zaidi ya hayo pia, kambi hiyo imesitisha mazungumzo kwa mara ya pili na kuitaka upande wa serikali kujitolea hadharani kwa masuala ya muda ambayo yatashindwa kuchukua hatua isiyoainishwa baada ya kumalizika kwa makataa ya siku 6. Hata hivyo, washirika wa Kenya Kwanza wamekuwa wakiwalaumu wapinzani wao kwa kutoa maombi yasiyotekelezwa pamoja na vitisho vya mara kwa mara vya kuondoka kwenye mazungumzo hayo, wakiyataja kama jaribio la udukuzi au kuwa hacked. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na makataa haya mapya ambayo wameweza kuyatoa chama cha Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.